Unaweza ukasema ni goli ukiamua kuwa mwamuzi, na unaweza ukasema sio goli na ukawa uko sahihi.
Kwenye engo yoyote ile ambayo unaweza ukaitumia kwenye mchezo wa jana ni goli halali. Yaani nenda hata ukalale nalo kitandani ni goli lile.
Kuangalia.
Kwa hiyo nadhani wakati kila mmoja atakapotoa maelezo yake
Yani tuko wote jana maskini lakini video tumeziona, video, yani video ndo zinatuvuruga kweli kweli.
Wala video mimi haijanivuruga hata kidogo.
Imenivuruga.
Ni goli goli.
Uko straight, yani hataki kupindisha pindisha maneno, na ukitazama namna ambavyo anaiona Simba yake, anaona kwamba itakuwa ni ngumu sana kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ya marejeano kama watacheza kama ambavyo wamecheza kwenye mechi ya jana dhidi ya Geita.
Amekuwa mkweli, amezungumza kitu kutoka moyoni, nadhani pia kutokana na uhalisia. Yeye ndo mkufunzi mkuu kwenye benchi la ufundi, anaona timu, ameyazungumza yale ambayo ameyaona kwa uhalisia wake.
Ndio.
Jana hapa wakati tunafanya uchambuzi kuelekea mechi hiyo, nilisema kitu kimoja hapa, nilisema kwamba Simba ukiangalia inacheza, wachezaji wanacheza kwa jitihada kubwa, lakini haichezi kama timu, wanacheza kwa nguvu ya mtu mmoja mmoja, na ndio kitu ambacho kimewaangusha kwa kiasi kikubwa kwenye mchezo wa jana, kwa sababu kulikosekana ile nafasi ya kuonekana wanacheza kama timu, sio kwamba kuna sehemu mtu mmoja akifanya kosa mwingine anaweza kwenda kuitatua, yani umoja, muunganiko kwenye kucheza kiwanjani, isipokuwa unaona tu ni kuna jitihada kubwa za mtu mmoja akiwa na mpira yeye kupambana na watu wengine, au mtu mwingine akipata nafasi kufanya jambo lake, yani ni kama kila mtu anafanya kwa jitihada zake mwenyewe na wala sio kwa muunganiko wa timu, kwa sababu ukiangalia namna ilivyofunga goli la kwanza, kwangu mimi dakika hii nadhani 15 mpaka 20 za mwanzo ndio sehemu ambayo Simba uliwaona kama wanacheza kwa speed kubwa na ilikuwa kuna muunganiko kidogo wa kitimu. Na goli la kwanza linaweza likakuonyesha jinsi lilivyofungwa, kasi ya Kibu, movement aliyofanya Bocco na pasi ya Kibu kuja kwa mtu wa nyuma na alivyokuja kufunga Peter Banda. That was pure timu ambayo inacheza kwa level kubwa, na ndivyo ambavyo Simba wanapaswa kucheza hasa wanapokwenda kwenye mashindano makubwa kama haya ambayo ametoka kuyazungumza mwalimu. Lakini baada ya pale kidogo kidogo ulikuwa unaiona Simba kama ina drop. Nitoka kuzungumza pia jana hapa kwamba timu zetu kubwa zinapata matatizo zinapokutana na timu ambazo utimamu wa mwili wake uko vizuri, physical fitness. Mimi namjua Minziro, ni mwalimu ambaye anapenda sana kutengeneza timu ziwe physical fit. Wale Geita kila ukiwaona kadri muda unavyoenda unaweza kadhani watachoka sasa, watachoka baadaye, lakini wako kwenye pace ile ile, Na with time kadri muda ulivyokuwa unakwenda Simba ulikuwa unapungua kidogo kidogo.
Ile ile.
Ndio maana mwalimu ameona tukicheza vizuri, hata wewe unaweza kujua kwamba hata kipindi cha pili, kuanzia katikati ya kipindi cha pili, Simba ni kama vile wali retreat kabisa, wakakubali kwamba bana, hii nadhani 2-1 si inatutosha. Ni kitu ambacho ni cha hatari kwa timu kubwa inapocheza na timu ndogo, alafu ahead kuna mechi mbili kubwa. Kwa hiyo Pablo amekuwa mkweli.
Na katika hili la kumaintain uwezo wa timu, unajua wakati msimu unaanza Simba walivyokuwa bora kwenye msimu pia uliopita, tukawa tunasema wataweza kumaintain kwa msimu huu ubora ule ambao walionyesha msimu uliopita. Ndilo ambalo tunalianza kuliona sasa, Oscar, kwamba wameshindwa kumaintain ubora waliokuwa nao msimu uliopita.
Ni sawa kweli wameshindwa kumaintain.